Mimi ndugu zangu, bado kuna kitu kimoja bado sijaelewa. Hii serikali inaposema inahitaji maridhiano, bado sijaelewa sehemu gani inataka kuridhiana na nani. Hapa ndo tatizo langu, kwa sababu ili maridhiano yafanyike ni watu wawili ambao wamekoseana, kwamba hawaelewani, ndio tunaenda kuwapatanisha. Sasa tunataka maridhiano kwamba turidhiane, bwana, hiki tunachofanyiana sio kitu kizuri, au hiki tulichokafanyiana sio kitu kizuri, hebu tuache itikadi zetu tufuate njia hii. Lakini mpaka leo mimi sijafahamu serikali inataka kuridhiana na wananchi au inataka kuridhiana na vyama vya upinzani au inataka kuridhiana na nani? Mimi kwa upande wangu, kama serikali inataka kuridhiana na vyama, sioni kama kuna chama ambacho cha kuridhiana nacho, kwa sababu vile vyama vyote viliingia kwenye uchaguzi vilipongeza ushindi wa Rais Samia, na Chadema ambacho kwamba kilijiondoa toka mapema, wao waliojiondoa hawana tatizo, walichodai kifanyike hakikufanyika. Kwa hiyo ili wao kwamba wao hawahitaji maridhiano, wanachohitaji wao yafanyike mabadiliko kama vile katiba, vile vitu, yani tume huru, vile vitu ambavyo wao wamehitaji vifanyike, basi wanahitaji wao vifanyike. Serikali vikifanya hivyo tu, wala hakuna haja maridhiano kwa wao, itakuwa tayari, yani imekubalika. Sasa kama maridhiano haya ni kwa sababu ya vyama mbalimbali viliingia kwenye upinzani, kwenye ushindani, kinyang'anyiro cha uchaguzi, wao hawajakosewa, waliokosewa wananchi, waliopoteza watoto wao, waliopoteza ndugu zao. Na kama maridhiano hayo ni serikali na watu wake, hatutaki. Mimi nawaongelea tu, hatutaki. Kama mngehitaji maridhiano haya, ingalikuwa toka mwanzo tuliposema tusiingie kwenye uchaguzi, tunaweza tukaleta matatizo, tunaweza tukaleta maafa, watu wanaweza wakapoteza maisha, na watu mkapuuza, mkaendelea tu kuendelea katika uchaguzi. Na kweli maafa yametokea. Sasa leo tunakuja kwa maridhiano baada ya kufa watu, tupate faida gani? Maana kama maridhiano haya tungeyafanya mwanzoni kabla ya kuingia kwenye uchaguzi, tungekuwa na faida ya kwamba hao waliopoteza maisha wasingekufa. Sasa leo tumeua watu, watu wamekufa, tunasema twende kwenye maridhiano. Hivi bado kuna viongozi katika nchi hii wanawaona Watanzania kuwa wapumbavu sana, kwamba hawana akili. Mimi nawaongelea Watanzania kwamba hatutaki, kwa kama ni raia. Kama wanahitajika turudi kwenye maridhiano ni raia, basi hatutaki. Kama ni hivyo vyama vya mashushushu, nendeni mkaridhiane. Nendeni mkaridhiane. Lakini kwa sisi hatutaki, hatutaki kwa sababu mngehitaji maridhiano yangefanyika haya kabla ya kuingia kwenye uchaguzi na kabla ya watu kupoteza maisha yao. Lakini iwezekani watu wakapoteza maisha alafu mkadai kwamba turudi kwenye maridhiano. Alafu tupate faida gani? Kwa kuwa watu washapoteza maisha, sasa tupate faida gani? Maana mwanzo tungepata faida ya watu kutopoteza maisha. Sasa hivi tupate faida gani? Msitufanye watu kuwa wapumbavu. Watu tunajielewa, watu tuna akili zetu timamu, watu tunachukia kwa yaliyotokea, bado hatujapona. Bado tuna maumivu makubwa sana. Ni bora mtu aache tu kuliko ni kuifanya hivi vitu ambavyo mnataka nyinyi mujisafishe ili muonekane mko salama. Hakuna salama hapa. Mko salama bado. Bado tunawachukieni tu kwa mliotufanyia kwa ndugu zetu. Bado tuna maumivu ya ndugu zetu na bado hatuhitaji hayo maridhiano kwa wakati huu. Kwanza nikushukuru sana Donald Trump. Na mimi niko tofauti kidogo. Kwanza nikushukuru kwa kitendo ulichokifanya cha kwenda kumchukua Bwana Maduro ambaye kimaelezo inaonekana alikuwa na tabia zile ambazo zinafanana na tabia za nchi nyingi za Afrika kwa kutenda ubabe kwa raia wao. Lakini pia napenda kuongelea kutokana na hii Afrika hii, huu uongozi wa Afrika huu. Yaani wao wameandika barua kushutumu kwamba ulichokifanya hakiko sahihi, Kwamba sheria haikukutaka wewe kufanya kama ulivyofanya kwenda kumchukua Bwana Maduro, lakini wanasema umevunja sheria. Lakini hata wao ni mabingwa wa kuvunja sheria kwenye nchi zao, kuto kufuata katiba. Hususan kama sisi kwenye nchi yetu ya Tanzania, katiba yetu inaruhusu raia kuandamana. Anachotakiwa kufanya ni kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, pia anaweza kuandamana. Sio kuomba kibali, ni kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Lakini kilichofanyika tarehe 29 kila mtu anakitambua. Hadi leo hatufahamu hata idadi ya ndugu zetu ambao wamekosa maisha. Je? Na mara nyingi marais hao wa Afrika, viongozi wa Afrika walio wengi ni mabingwa wa kuvunja sheria. Lakini huu uongozi wa Afrika hatuuoni ukichukua hatua yoyote juu ya haya ambayo yanatokea. Sasa kama wao wanavunja sheria na sisi raia hatuna nguvu zozote, akatokea mwamba kama wewe, mimi nakuunga mkono, ukifanya kwenye nchi kama 3 au 4 au 5 ambazo zenye tabia kama hii ambayo kama iliyokuwepo nchini kwetu sisi Tanzania, naamini watanyooka tu. Unafikiri unachukua wanajeshi unatuletea raia, alafu unasemaje? Unapiga bomu monchwari unasema umeua? Ushindi gani ambao unaenda kupiga bomu monchwari? Miamba hiyo imetumwa, imekwenda kunyofoa mtu na imemchukua, ameondoka naye na amepelekwa Amerika. Sasa kama ametenda haki, hakutenda haki, mimi sijali, kwa sababu hata nyinyi viongozi wetu za nchi wa Afrika hamtendi haki. Watu wameenda kuandamana, wamefariki, wameuawa, na katiba yetu inaruhusu kwamba kuandamana ni haki. Sasa nani kavunja sheria? Wao wamevunja sheria na yeye amevunja sheria, na ili nyinyi munyooshwe, wanaweza kuwanyoosheni ni watu walio juu yenu nyinyi, sio sisi. Sisi tunawanyoosheni nini? Kwa mfano, hatuna silaha. Nimemwona maskini ya Mungu, kuna ndugu yetu mmoja pale, klipu ile nimeiona, kapigwa, alafu amechukua Azam Energy mkononi mwake, lakini yeye anaenda kupigwa risasi. Hivi Azam Energy inashetuka? Sasa kama anatokea mwamba akaona kwamba sisi tunatumiwa nguvu ambazo kwamba inayotumika wanatuonea kwa sababu hatuna silaha, yeye akatumia nguvu yake akaenda kunyofoa mtu. Nyinyi uongozi wa Afrika ambao mko kimya, mnaongelea nini? Na nyinyi mnaongelea kwamba yeye hakutenda haki kwa sababu mna hofu. Mna hofu kwa sababu nchi nyingi za Afrika tabia zenu zinafanana tu. Tabia zenu zinafanana, na kama zinafanana, na ndio maana kwamba haya yaliyofanyika kila mtu analani. Mimi silani, mimi nasifia Donald Trump. Kama unaweza tufanyie nchi kama 3 au 4 vya Afrika. Ukikuta viongozi ambao watendi haki kwa raia wao, basi kanyofoe kama 3 au 4. Na wao wataogopa, watajua kumbe kama ukutenda haki kuna mtu atakuja kutunyofoa. Sisi tufanye nini? Sisi hatuna uwezo wowote. Sisi ni wanyonge sana. Yanatuuma, tunabaki kuumia moyoni tu. Hauwezi kwenda kupambana wewe ukikuwa umechukua jiwe, mwenzio amechukua silaha ya moto. Huo ni ujinga. Unakwenda kupambana mwenzio amechukua silaha ya moto. Sasa kama akitokea mwamba, hawa wanavunja vunja sheria na katiba, hawa wanavunja wanachezea chezea sana katiba. Wakati Nyerere anasema mtu yoyote ambaye atakuwa anaichezea katiba basi huyo ni adui. Lakini tunaongoza kwa kuchezea chezea katiba, yani kama kitu ambacho cha mchezo mchezo hivi. Na kuunga mkono Donald Trump. Kama inawezekana hata nchi 3 4 ukiweza nyofoa tu. Nyofoa tu. Kwa Makonde tunasema niko mele mtu wangu. Ukitupigia wewe tu sisi tutajisifia. Sisi hatuna uwezo wa kufanya chochote. Wakati mwingine katika nchi yetu ya Tanzania hupaswi kumlaumu rais. Unapaswa kuwalaumu hawa kaka zetu, ndugu zetu, hili jeshi la polisi. Kwani hawa jeshi la polisi si binadamu? Kwani si wana akili timamu? Kwani hawa jeshi la polisi si wadhaliwa wa Tanzania hii? Kwani hili jeshi la polisi Si watoto wa Tanzania? Sasa wakati mwingine wao wenyewe hivi, hata Mungu ametaka tutii tu amri yoyote, hata kama ikawa ni amri ya kijinga. Mimi nakataa. Hawa wakati mwingine hawapewi amri na mtu yoyote, isipokuwa wanajipendekeza tu, kwa sababu hawa sheria zao zipo sheria zinazoongoza katika utaratibu wao utendaji wa kazi. Sio kwamba kila utakachoamrishwa ndio utekeleze, lakini kumbukeni mtakwenda kujibu nini kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba vitu vyote, alafu mwanadamu akawa ni kiumbe cha mwisho katika kuumbwa, ili awaje kuwa mtawala wa vitu hivi. Na katika viumbe vyote kiumbe ambacho kimepangiwa moto ni mwanadamu. Unajua kwa sababu gani? Mwanadamu amepewa akili ya kujiongeza, sio kupokea tu amri, na amri ikiwa ya kijinga yeye haruhusiwi kuipokea. Mimi silaumu kwamba hawa kuna mtu anawatuma, hapana. Sitaki kabisa, sitaki kuamini hicho kitu. Hawa wenyewe tu wameamua kujipaisha tu. Yaani sasa wameamua kuwa wao ni mazilaili wa nchi hii, kwa sababu kila ukisikia askari polisi wameua, askari polisi wameua. Lakini kusema kama hao wanatumwa muda mwingine, kama yule ndugu yangu mtoto yule mdogo kabisa aliyeuawa siku ya sikukuu ya mwaka mpya, ambao pale naona yule mwandishi yule toa taarifa anatoa, inaonekana yule mtoto na umri wa miaka 14 tu, inasemekana risasi kapigwa yule kwa upande wa nyuma, maana hakuwa na madhara na adui. Sasa kapigwa kwa upande wa nyuma, maana yake huyo kama alipigwa kwa upande wa nyuma, maana hakuwa anamuelekea adui, hakuwa anataka kufanya kitu kibaya kwa mtu ambaye yuko mbele yake. Sasa kama tumefikia hapa hivi, askari polisi nyinyi si binadamu kama sisi? Nyinyi lakini si ndugu zetu, si kaka zetu, si watoto wetu? Sasa sisi tulikuwa tunatoa pesa za kuwasomesheni kwa sababu mje mtuue. Haiza hizi silaha sasa zimenunuliwa kwa sababu ya kuwaua raia, sio kuwalinda raia. Sasa utakuta mtu kaenda kwenye sikukuu kauawa. Nachoka sana. Unajua hatuna kwa kwenda, hatuna kwa kwenda. Tanzania tumejikuta tumezaliwa hapa, wazazi wetu wamezaliwa hapa, na sisi tumezaliwa katika nchi ya Tanzania, na hatuna uwezo kwenda nchi yoyote kwa sababu Tanzania ni nchi yetu. Lakini kikweli tunaumia. Tunaumia. Nyinyi askari polisi nyinyi, hebu jiongezeni kwanza. Hebu kwanza, hebu mpunguzieni rais kwanza matatizo kwanza, kwa sababu nyinyi mnapozidi kuwa hamujielekezi katika sheria zinazowahusuni, na ikawa haya mauaji yanatokea, na kila mauaji ukisikia yamefanyika linatajwa jeshi la polisi. Sisi masikio yetu tunachoka kusikia hicho kitu, kwa sababu nyinyi bwana, au mlisomeshwa na baba zetu wanauza korosho zao huko, wanauza mazao yao ili muje muwaue au muue ndugu zenu, kwa sababu naamini polisi wa Tanzania anayewaua ni ndugu zake. Mtanzania ndugu yake ni Mtanzania mwenzie. Bwana, nyinyi ni watu wa wapi? Nini mnatafuta? Au ni sifa tu kujipendekeza tu na muonekane mnafanya kazi? Kazi gani ya kuua ndugu zenu hiyo kazi? Bwana, hii hali hatari sana. Acha niishie hapo. Lakini ninachotenda
Ya, asante sana. Kama ulivyomsikiza jamaa huyu akisema kwamba hauwezi itisha maridhiano kama hujakubali makosa yako, na ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo video. Sasa hivi kuna yule rais ambaye aliweza kushikwa kwa kutokana na dhulma ama kuvuja mali ya umma, ambapo viongozi wa Afrika wamekuja wakamuingilia Donald Trump, ambapo wananchi wamewakashifu wale viongozi ambao wanamtetea yule rais wakisema kwamba kama ni kufuata sheria, maviongozi wa Kenya, Uganda, Tanzania na nchi zingine za Afrika zifuati kanuni na ile maadili Ya katiba ambayo inafaa wafuatilie. Sijui una maoni gani kuhusiana walichosema huyu jamaa ambaye ametoka kuzungumza hapa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tutapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia jioni njema.